E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration na kama ilivyo kawaida ya chaneli yetu ni inadili na masuala mbalimbali ya ujenzi na decoration kwa ujumla. So kabla tujaendelea, kabla sijatoa ufafanuzi wa hii content ambayo nimekuja nayo, ningependa kwanza usubscribe, ubonyeze alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike na kucomment. Sasa leo bwana, nimekuletea namna gani ambavyo unaweza ku avoid kreki kwenye nyumba yako, maana kreki imekuwa ni janga kubwa sana kwenye nyumba zetu, hasa kwa ukanda huu wa Mbezi ya udongo huu, udongo wa mfinyanzi. Mara nyingi udongo wa mfinyanzi umekuwa ni udongo mtukutu sana kwenye kreki. Sasa tuna uwezo wa kuzidhibiti kreki, japokuwa hatuna uwezo wa kufanya kreki zisitokee kwenye nyumba zetu. Sasa ikisha kutokea kreki, nini cha kufanya? Ikutokea kreki, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuiziba, lakini unaizibaje kreki? Huo ni ukuta ambao ulikuwa pia una crack ambao unauona imepigwa plasta kipande kidogo, na sababu ya kupiga plasta kipande hiko ni kwamba crack yake ilizibwa kwa kutumia waya. So tunashauri kwenye swala zima la kuziba crack usibandike tu udongo, yani kwa maana kwamba usijazie udongo peke yake. Unatakiwa unachukua wire measure, unatindua tindua lile eneo lote ambalo limeathiriwa na crack and then unabandika wire measure, kisha ndo unaanza kumpiga simenti yako. Hapo utakuwa umedhibiti kabisa, lakini ukikandika udongo peke yake unakuwa bado haujatatua tatizo. Lakini ishu nyingine ambayo inaweza kuavoid crack ni kutengeneza matoleo ya nyumba ili iweze kupumua. Kwa mfano, utaona kwenye hii kuta kuna matoleo mbalimbali, matobo kama hayo hapo ambayo unayaona. Hayo kazi yake ni kufanya nyumba ipumue, kwa maana nyumba inatakiwa ipumue. So nyumba ikipumua, hata kreki zitapungua na matokeo ya kreki za mara kwa mara zitakuwa hazitokei. So tuzingatie kutolea matoleo hayo ya kupumuaji wa nyumba, lakini pia tuzibe kreki zetu kwa kutumia wire measure. E bwana, naitwa Mr. House Decoration. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.